To my channel. And also press this bell icon.
Yes, hujambo na karibu sana mwanafamilia na mdau wa Sanga TV katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni Machi 7 mwaka 2024. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za magazeti kunako siku hii ya leo. Nikukumbushe, kama ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kunako kurasa za magazeti. Na katika meza ya magazeti leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Uhuru Kweli Daima, gazeti la Sport Extra, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Dira Mtanzania, gazeti la Sport Uelekeo, gazeti la Machinga, pasipo kulisahau gazeti la Uelekeo, gazeti la Mwanahabari pamoja na gazeti la Uhuru Kweli Daima. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuzitazama na kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanaspoti wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa katika gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha Prince Mpumelelo Dube kutokea pale katika kikosi cha Azam FC, na habari hii inaandika Dube imeisha hiyo, Dube imeisha hiyo, Azam agoma kurudi Azam, Azam FC wadaiwa kuweza kurudisha kila kitu. Dube imeisha hiyo, agoma kurudi Azam FC, adaiwa kuweza kurudisha kila kitu katika kikosi cha Azam FC kama nyumba, gari pamoja na vitu vingine ambavyo aliweza kupewa. Lakini pia linaandika kwamba afuta picha zote za Azam FC katika ukurasa wake wa Instagram, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Mbangula amtibulia BENCHIKA, Mbangula amtibulia BENCHIKA, Prison yazidi ujanja Simba, Sport Club Mashujaa freshi, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6. Na kuna matokeo hapa ya Tanzania Prison dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo Simba 1 Prison 2, na Alfonso Ban kitu kinapikwa, huku habari nyingine ikiandika mmesikia Arsenal inabeba, mmesikia Arsenal mnabeba licha ya vita kuwa ngumu ya ubingwa EPL kuwa mbichi, lakini Arsenal wanawaka msimu huu, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Mwanaspoti linaandika Karia bado nipo sana TFF, Karia afunguka bado nipo sana TFF, huku kocha anika faili la Max Mpia Nzengeli katika ukurasa 22. Ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na ratiba ya Europa leo hii Alhamisi, Sparta Prague kuweza kupiga dhidi ya Liverpool majira ya saa 2 kamili za usiku kunako dimba la Epar Arena, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 23. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Machinga Sport, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga Sport katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba Clatous Chota Chama pamoja na Freddy Michael Kublan, na habari hii inaandika Simba yatandikwa na Tanzania Prison goli 2-1, huku kigogo TFF afichua ukweli wa mkataba Prince Dube na Azam FC na Zahera hapa kuweza kuibana Yanga, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 23. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa katika gazeti hili la Nipashe katika siku hii leo ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mchezaji kutoka pale kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaandika Simba yapigishwa kwata Morogoro, Simba yapigishwa kwata Morogoro, ni kutokana kwa Tanzania Prison baada ya kuweza kukubali kichapo katika mchezo hapo jana goli 2-1, huku Gamondi ligi kuu silaha tosha kwa robo finali michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na Haaland adokeza kuondoka Man City, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 22. Nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha Huyu ni mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaandika Simba yashindwa kutamba kwa Tanzania Prison, yapigwa goli 2-1 huko katika dimba la Jamhuri Morogoro. Azam FC Coastal Union hakuna mbabe, watoa sare ya 1-1 Chamazi, huku Man City kuipiku Liverpool kwa Joshua Kimmich katika ukurasa 6 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na ni katika kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Dira Mtanzania. Habari kubwa katika gazeti hili la Dira Mtanzania ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha Moses Phiri pamoja na mchezaji mwingine wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaandika Phiri Mayele watajwa Azam, Phiri Mayele watajwa Azam, huko Simba yafia gerezani, Simba yafia gerezani, yafungwa goli 2-1 na Tanzania Prison. Molel Naka kutikisa michuano ya gofu kumwenzi Linankai, linaandika gazeti la Dira Mtanzania katika ukurasa wa 21. Na ni katika kando gazeti la Dira Mtanzania sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa katika gazeti hili la Tanzania Yetu katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Clatous Chota Chama, na habari hii inaandika Simba yalala kwa Prison, Simba yalala kwa Prison, yapigwa goli 2-1 yuko katika dimba la Jamhuri. Man City kuipiku Liverpool kwa Kimkichi, Man United watuma scout wa kwa Zakre na Bayern wavutiwa na Mfninam katika ukurasa 22 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Sport Uelekeo. Habari kubwa katika gazeti hili la Sport Uelekeo katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Mzamiru Yassin, lakini pia yupo Clatous Chota Chama, na habari hii inaandika jela ni mateso, jela ni mateso, Simba wagongwa goli 2-0, goli 2-1 katika dimba la Jamhuri Morogoro. Usiombe kumkutana na hawa Mamelodi, huku kafu yachagua viwanja vya Chani na kimenuka Chaneta katika ukurasa 6 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Sport Uelekeo linaandika wacha Prince Dube aende, linaandika gazeti la Sport Uelekeo katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Sport Uelekeo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti lingine ambalo limeweza kuandikwa habari za michezo ni gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaandika Simba maji kupwa maji kujaa, Simba maji kupwa maji kujaa, wapigwa goli 2-1 katika dimba la Jamhuri Morogoro. Idadi ya mabao yaliyofungwa Simba na Tanzania Prison ligi kuu Tanzania bara. Gamondi na siku ngumu Yanga Gamondi na siku 10 ngumu Yanga Afrika, linaandika gazeti la Uhuru ukweli daima katika ukurasa wa 22. Serikali yaje kivingine, serikali yaje kivingine, huku Haaland hafurahii maisha ya Man City, linaandika gazeti la Uhuru ukweli daima. Mangungu atema cheche, linaandika gazeti la Uhuru ukweli daima katika ukurasa 21. Na nikileka kando gazeti la Uhuru ukweli daima sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima katika siku hii ya leo, kunako gazeti la Mwananchi kuna habari picha kuonyesha Freeman Mbowe, na habari hii inaandika Chadema yaja na mikakati mipya ya kuweza kudai katiba mpya, huku Somalia yafungua fursa mpya soko la bidhaa za Tanzania. Kisa mfanyabiashara kujiua kwa kujipiga risasi, ndugu eleza. Kishindo cha timu mpya ACT Wazalendo, Dorothy Sem mrithi wa mikoba ya Zitto, huku Othman akichaguliwa mwenyekiti mpya kutimiza wasia wa Maalim Seif. Waanza kishindo kutangaza mkakati wa kuweza kushika dola. Jussa Justin wachomoza, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 22. Na habari za jamii, House Girl adaiwa kuweza kufanyiwa ukatili Moshi, mwajiri atiwa mbaroni, huku habari nyingine ikiandika Rais Samia mgeni rasmi katika The Citizen Rising Women waliofungwa kwa kugomea chanzo ya sura ya wachanjwa. Katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe Mwanga Jamii. Habari kubwa katika gazeti hili la Nipashe Mwanga Jamii katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Freeman Mbowe, na habari hii inaandika Azimio la Mtwara Chadema sasa hadi kieleweke. Azimio la Mtwara Chadema sasa hadi kieleweke. Vigogo wajifungia Mbowe atoka na hoja 10 mezani na kushinikiza. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii. Nipashe Mwanga Jamii linaandika Othman Dorothy wapewa funguo za kuongoza ACT, huku vifo tata vya watu 8 walitetemeka na kuweza kuanguka. 30 hoi wodini matibabu na polisi waumizwa vichwa, huku Gamondi ligi kuu la tosha fainali za kafu. Na habari nyingine inaandika changamoto 21 kati ya 25 muungano zatatuliwa. Pikwi aita Baraka kuweza kuitambia ukweli mashabiki. Katika ukurasa 6 ndio kwa taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Siku ya wanawake kilio, kina mama hawajafika nguvu kamili za kuamua. Mapato ya kubeti ya paa, vijana wapewa onyo, huku Samia anyosha kidole sekta ya nishati. Adha ya kukataa kwa umeme, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga sauti ya Wanyonge. Habari kubwa katika gazeti hili la Machinga sauti ya Wanyonge katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni makamu wa rais Philip Isdor Mpango, na habari hii inaandika hoja 4 zilizosalia za muungano kuchakatwa. Hoja 4 zilizosalia za muungano kuchakatwa ni suala la sukari, usajili wa vyombo vya moto, bodi ya pamoja na mgao wa mpato. Dr. Mpango akumbusha viongozi SMJZ na SMZ hakikisha lengo la kuweza kulinda na kutetea muungano linafikiwa, huku ili kuwezesha umoja wa undugu baina ya pande zote mbili kukaa zaidi. Kitita kipya NHF kuongeza dawa 247, changamoto ya kukosa dawa vituoni kukoma, linaandika gazeti la Machinga sauti ya Nyonge katika ukurasa 22, huku Bashungwa amsimamisha kazi meneja TANROADS Lindi katika ukurasa 6 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. GBT yavunja uchangiaji mkubwa wa pato la taifa wafikia shilingi bilioni 170 kila mwaka. Serikali ya wakabidhi wawekezaji upande wa miradi ya reli, linaandika gazeti la Machinga katika ukurasa pili. Na nikireka kando gazeti la Machinga sauti ya Nyonge sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii ya leo, kuna habari picha ambayo inamuonesha huyu ni makamu wa Tanzania, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inaandika viongozi SMJZ na SMZ waaswa kuweza kulinda muungano. Dr. Mpango asisitiza ufumbuzi wa hoja 4 kati ya 25 za muungano. GBT yaweka wazi kuwa mchezo ya kubahatisha sio ajira. Bashungwa aendeleza kupunguza wanaoikwamisha serikali, huku habari nyingine inaandika vyama vya siasa kujitokeza kumpa pole Rais Dr. Mwinyi, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 22. Na ni katika kando gazeti la Mwanahabari sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Dira Mtanzania. Habari kubwa katika gazeti hili la Dira Mtanzania katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha viongozi wa serikali, na habari hii inamuonesha huyu ni Philip Mpango ambaye ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na habari hii inaandika Dr. Mipango akumbushia maana halisi ya muungano. Dr. Mipango akumbushia maana halisi ya muungano, autaka viongozi SJMTZ huku SMZ kuhakikisha lengo la kuweza kulinda na kutetea muungano linafanikiwa, huku ataka hoja 4 zinazosalia kuweza kuwapatia ufumbuzi ili kuwezesha umoja na undugu. Habari hii ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti la Dira ya Mtanzania. Dira ya Mtanzania inaandika sekta binafsi wakaribishwa kuwekeza katika sekta ya reli, huku waziri Bashungwa Wambogo amsimamisha kazi meneja TANROADS Lindi, na NMB yaunganisha ATM zake na ATM za benki 17 za umoja wa Switch, Huku wananchi wa Mnazi Mirefu Ilala wamwomba Rais Samia awape majengo ya ATMA SUDECO watumie kwa shule, kituo cha afya, linaandika gazeti la Dira Mtanzania katika ukurasa 6, ukurasa 7 na ukurasa 22. Na mpaka kufikia hapa sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikutakia usikivu mwema na watazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.